Moja kati ya wanawake ambao wamekuwa ni mfano wa kuigwa kwa sasa hivi kutokana na mambo ambayo amekuwa akiendelea kuyafanya, ikiwemo kutoa msamaha kwa mtu ambaye tayari alishawahi kudate na mtoto wake, ama inasadikika aliwahi kutaka kuingia kwenye mahusiano na Paula, basi ni Kajala. Sasa unamjua Kajala ni nani? Ametokea wapi? Basi mpaka leo hii ameweza kuwa famous kama ambavyo unaweza kuona, na ameshaongelewa sana, sanaa yake anaifanya na kuacha. Kwa sasa hivi hafanyi sanaa aina yoyote, lakini bado anazungumziwa, ana trendi kweli kweli. Bana huyu amezaliwa mnamo mwaka 1982 katika maisha ya kawaida kabisa. Na huyu bwana amezaliwa, babake alikuwa ni polisi na mamake pia alikuwa ni polisi. Amezaliwa katika akiwa anaishi huko kwenye kota za Oysterbay, maeneo ya polisi huko, na aliweza kupata elimu katika shule ya msingi Mbuyuni iliyoko Oysterbay, na baadaye aliweza kujiunga na elimu ya sekondari katika shule ya Iringa Girls. Lakini pia unaambiwa alipomaliza kidato chake cha kwanza, Kajala aliweza kuambia wazazi wake kwamba wanaomba uhamisho, ahamishwe kwa kile alichokisema kwamba ameshindwa kabisa hali ya hewa ya huko Iringa, kwa sababu kule najua mnaelewa kwamba baridi lilivyo Iringa sio la kulitania kabisa. Sasa unaambiwa babake na mama yake waliweza kukubaliana naye na wakamtafutia shule nyingine huku jijini Dar es Salaam, ambayo shule hiyo ni ya kijeshi inaitwa Jitegemee. Sasa Kajala akatakiwa kurudi tena, kurudi huku Dar es Salaam, lakini ili aweze kujiunga na hiyo shule ilibidi arudie tena kidato cha kwanza. So shule zilipofunguliwa, Kajala akaanza upya kabisa kidato cha kwanza kwenye shule ya kijeshi ya Jitegemee. Unaambiwa hapo ndipo balaa lilipoanza, baada tu ya Kajala kuweza kuhamia katika hiyo shule ya Jitegemee. Unaambiwa hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo wazazi wake walikuwa wamewahi kulifanya. Ndani ya muda mfupi tu Kajala alikuwa ameanza masomo hapo katika hiyo shule ya sekondari Jitegemee. Mwenendo wake mzima ukaanza kubadilika, tena ulibadilika vibaya mno. Hapo shuleni Kajala aliweza kupata crew mpya ya marafiki zake ambao walikuwa ni watoto wa mjini, na wakamuingiza katika aina ya maisha fulani hivi ambayo ilikuwa ni hatari kweli kweli. Nafikiri mnaelewa yale maisha ya teenagers. Sasa Kajala na marafiki zake kwao shule haikuwa kipaumbele kabisa, lakini badala yake waligeuka kuwa wasichana wadogo ambao walikuwa wanapenda bata kupitiliza. Yani wao bwana, swala zima la kula bata ulikuwa huambii kitu yani. Kajala na wenzio walikuwa na uwezo wa kutohudhuria shuleni hata mwezi. Yani wanatoka nyumbani vizuri tu wakijifanya kama wanaenda shule hivi, lakini walikuwa wanaishia chocho, wanaishia nyara, wanaingia mtaani na kwenda kwenye misele yao wanayojua wenyewe. Kajala na wenzie yani ulikuwa huwezi kuwakosa katika tukio la aina yoyote lile muhimu la starehe. Yani enzi hizo kama Diamond angekuwa tayari ameshakuwa superstar, ukisikia tu Diamond ana show Billcanas hawa hapa, Diamond ana show Maisha Club hawa hapa, kwa sababu hizo ndo club ambazo zilikuwa zinatikisa enzi hizo. Sasa unaambiwa iwe show ni ya msanii, klabu, matamasha na sehemu zote za starehe, Kajala na wenzake ambao walikuwa wote ni wasichana wadogo wadogo tu wa kidato cha kwanza walikuwa hauwezi kuwakosa huko. Sasa unaambiwa kutokana na hiyo situation ya utoro na nini, tabia zao mbaya, wazazi wao walikuwa hawaishi kuitwa shuleni kwa ajili ya kuonywa kwa ajili ya watoto wao. Kitendo hiki kilisababisha kuharibu mahusiano kati ya Kajala na wazazi wake. Unaambiwa wazazi wake wote walikuwa ni maaskari, kwa hiyo ule utemi walikuwa wanaujua haswa. Kwa hiyo wakaanza kumwekea masharti makali sana ya kuweza kurudi nyumbani. Kajala akawa haruhusiwi tena kutoka nyumbani isipokuwa kwenda shuleni tu, na akirudi shuleni haruhusiwi kutoka nyumbani kwenda popote pale. Kitendo hiki cha wazazi kumbana Kajala wala hakikusaidia kitu, badala yake kilimfanya Kajala kuwa mtukutu zaidi. Kajala akaanza tabia ya kuondoka nyumbani kwenda shuleni, na akienda shuleni anapotea hata wiki nzima inakatika bila Kajala kuweza kurudi nyumbani, na anakuwa hajulikani kabisa alipo. Kajala na marafiki zake walifikia hatua mpaka wakawa wanapanga chumba mahali na wanaishi pamoja, na walikuwa wanajirundika hata watu 10 kwenye hilo geto. Kwenye kipindi hiki Kajala ndio alikuwa amecharuka kweli kweli, akajifunza kunywa pombe na akafikia hatua mpaka ya kuchora tatuu katika mwili wake. Kama ukimwangalia vizuri Kajala kwenye titi lake la kushoto ana tatuu ambayo kama ni mzoefu utagundua kwamba ile tatuu imechorwa kienyeji mno. Hii tatuu Kajala aliichora kipindi yuko huko sekondari, na alichora maeneo ya Temeke. Enzi hizo walikuwa wanatoa huduma ya kuchora tatuu kwa njia ya kizamani kama unatona kwa sindano hivi ya mkono.
Japokuwa alikuwa ni msichana mdogo wa sekondari, lakini kipindi hiko bwana hakuna klabu hapa mjini alikuwa ama ulikuwa unaweza kwenda ambayo alikuwa hawamjui Kajala. Pale Billicanas enzi hizo palikuwa ni kama nyumbani kwake. Mji mzima wa Dar es Salaam ulikuwa ni wa kwake. Huu ukanda maeneo ya Kinondoni, Oysterbay, Mikocheni, Msasani mpaka Masaki, Kajala alikuwa anajulikana vibaya mno kwa matukio yake. Hakuwa msanii wa muziki wala hakuwahi kuwa mwigizaji. Kajala alikuwa anajulikana kwa kuwa binti aliyecharuka kweli kweli. Ukimwangalia usoni Kajala unaweza ukamwona ni kama mtu mpole hivi, lakini kuna vitu vingi sana vimejificha nyuma ya pazia ambavyo ni vigumu hata wewe kuweza kuvinotice kama hujaijua historia yake. Sasa kipindi ameingia kidato cha pili, Kajala akawa dansa kwenye maklabu ya usiku. Hapa Kinondoni zamani kulikuwa na klabu ambayo ilikuwa inaitwa Club Asset. Na mara nyingi Kajala hapa ndio alikuwa anafanyia kazi zake kama dansa, ambapo baadaye alikuja kuwa dansa kwenye klabu nyingine nyingi hapa mjini. Katika hizi shughuli zake za kuwa dansa kwenye sehemu za starehe, kwa mara ya kwanza mtayarishaji wa muziki P-Funk Majani aliweza kumuona Kajala na kuvutiwa naye na kuanza kufanya juhudi za kuweza kumpata. Kajala sio tu kwamba alikuwa mapepe, bali pia alikuwa ni mrembo kweli kweli. Hii shepu unayoiona sasa hivi alikuwa nayo kipindi hiko na ndo ilikuwa hatari kweli kweli. Binti alikuwa na sura sura kweli, alikuwa na mshepu mshepu haswa, alikuwa mtu wa mjini bana. Yaani akipita sehemu kuna zizima na vijana shingo zinakaribia hata kukatika kwa kumtazama. Enzi za usichana wake Kajala alikuwa ni tafsiri sahihi ya binti mrembo aliyejaliwa kila kitu. Kipindi hiko Kajala alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na jamaa aliyekuwa anaitwa Mudi Master. Huyu jamaa ni kaka wa damu kabisa wa msanii TID. Kitendo cha P-Funk kuanza kumtongoza Kajala kilifanya kutokea kwa bifu kubwa sana kati ya kakake TID, TID mwenyewe pamoja na P-Funk. Kuna siku akina TID kakake na washikaji zao walikutana na P-Funk na washikaji zake usiku pale Club Billicanas, na unaambiwa ulitokea ugomvi mkubwa kinoma noma kati ya makundi haya mawili ya TID na washikaji wa P-Funk Majani. Na kama unakumbuka pale Club Billicanas kwenye milango ya kuingilia kwa juu kulikuwa na balcony kubwa sana. Sasa hawa kina P-Funk na kundi la kina TID, ugomvi ulikuwa mkubwa sana. Kakake TID na P-Funk waliweza kuzichapa kweli kweli kutoka ndani ya klabu mpaka akafika juu kwenye zile balcony, ikiwa bado kidogo watupane chini kutokea kule juu. Ugomvi wote huu walikuwa wakimgombania mrembo Kajala, msichana wa kidato cha pili tu katika shule ya sekondari ya Jitegemee. Hata baada ya huu ugomvi, P-Funk hakuacha kumtongoza Kajala. Alitumia nguvu nyingi sana na hela kumtoa Kajala kwa kakake TID na hatimaye akafanikiwa kummiliki. Kipindi walipoanza mapenzi yao, P-Funk alimchukua Kajala na kumfungia nyumbani kwao Masaki kwa muda wa karibia wiki mbili, wakila raha tu huko. Shuleni Jitegemee walimu walimtafuta Kajala kwa wiki mbili, alikuwa hajahudhuria shuleni na nyumbani kwao wazazi walikuwa hawajui mtoto wao yuko wapi. Ilifika muda kulikuwa na defender ya polisi ilikuwa inazunguka kumtafuta Kajala kwa marafiki zake na kwenye kumbi zote za starehe ambazo alikuwa anajulikana kupenda kuhudhuria. Kajala alikuwa anatafutwa kila kona ya jiji la Dar es Salaam na wazazi wake na alikuwa hajulikani kabisa yuko wapi. Wakati huo binti alikuwa yuko zake Masaki nyumbani kwa kina P-Funk akiponda raha. Kuna siku Kajala alimuomba P-Funk ampeleke kwao, kuna kitu ama vitu kadhaa pamoja na nguo zake aweze kwenda kuvichukua, na Majani aliweza kuchukua gari ya mama yake na kuondoka mpaka kota za polisi Oyster Bay nyumbani kwa kina Kajala, na wao walikuwa hawajui kwamba Kajala alikuwa anatafutwa kila kona ya jiji la Dar es Salaam. Ni ujinga kiasi gani huu? Umemfungia mwanafunzi ndani na usijue kama wanamtafuta. Anyway, unaambia kwa hiyo polisi wa Oyster Bay walipowaona tu maeneo yale wakawakamata wote wawili na kuwaweka mahabusu wote wawili, Kajala pamoja na boyfriend wake mpya P-Funk. Wazazi wa Kajala walipopata taarifa kutokea polisi kutoka kwa polisi mwenzao kwamba Kajala ameonekana na kijana chotara wa kizungu na wamewakamata na wako mahabusu, wazazi wa Kajala wakapiga msumari zaidi kwamba wawili hao wasiachiliwe, badala yake walale mahabusu huko huko. Kesho yake ndio mamake na P-Funk akasikia kwamba mwanaye amelazwa mahabusu polisi Oyster Bay, na ndio akaenda kumtoa mwanaye na Kajala.
Baada ya kuwatoa mahabusu, mama yake na P-Funk pamoja na wazazi wa Kajala waliweza kufanya kikao cha kuwaonya watoto wao kuhusiana na hiko kitendo ambacho walikuwa wamekifanya kwa P-Funk kuweza kumtorosha mwanafunzi wa kidato cha pili kwa muda wa wiki 2. Ubaya ni kwamba japokuwa P-Funk alikuwa amemchukua Kajala na kukaa naye kwao kwa muda wa wiki 2, lakini mama yake hakuwa anajua chochote, yani hakuwa anajua kwamba P-Funk alikuwa anaishi na mwanamke hapo hapo nyumbani kwao. Wasanii wengi sana wanapafahamu nyumbani kwa kina P-Funk hapo Oysterbay. Ndani ya uzio kulikuwa kuna nyumba kubwa sana ambayo ndio mama yake na ndugu zake wengine walikuwa wakiishi hapo. Halafu kuna nyumba ndogo ya pembeni kama servant quarter hivi, ambapo nyumba hiyo ndogo ndio alikuwa akikaa P-Funk na studio yake ya kurekodi mziki ilikuwa humo humo ndani kwenye hiko kijumba kidogo ambacho P-Funk na kwenye studio hiyo bana, huko ndiko alikuwa amemfungia Kajala kwa muda wa wiki 2 nzima. Baada ya wazazi kuweza kusuluhisha, P-Funk na mama yake waliweza kuondoka na Kajala akarudi nyumbani kwao. Lakini kama wiki moja tu nyingine, Kajala akatoroka tena na kwenda nyumbani kwa kina P-Funk na kukaa huko siku kadhaa. Safari hii wazazi wake wakanyosha mikono juu na kukubali kwamba wamemshindwa mtoto wao na tabia zake. Wakawa kama wamemsusa hivi. Ndio Kajala na P-Funk wakaanza kuishi pamoja. Kajala akaacha kabisa shule na wazazi wake wakakata kabisa mawasiliano naye, wakamdis down kabisa. Hata Kajala alipopata ujauzito wa mtoto wake wa kwanza Paula, kwa miezi yote 9 hakukuwa na ndugu yeyote wala mamake mzazi ambaye alikwenda kumuona. Alipojifungua zilipita kama wiki 2 hivi, ndipo mama yake akakunjua moyo na kwenda kumuona mjukuu wake. Kwa muda wa miaka 9 P-Funk na Kajala waliweza kuishi pamoja. Ukimuuliza mtu yoyote yule anayewajua watu hawa wawili atakwambia kwamba P-Funk licha kutoka na wanawake wengi sana hapa mjini, lakini hajawahi kumpenda mwanamke yoyote yule kufikia kiwango ambacho aliweza kumpenda Kajala. Upendo wake huo ulimfanya P-Funk kuwa na wivu kupindukia. Kajala alikuwa haruhusiwi hata kutoka nyumbani. Japokuwa P-Funk alikuwa na tuhuma za kuchepuka, lakini ilikuwa akiona hata dalili ndogo tu ya kwamba Kajala anachepuka, hata kama hakuna ushahidi wa kutosha, basi Kajala atashushiwa kipigo kikali kweli kweli. P-Funk mwenyewe amewahi kukiri kwamba moja kati ya siku ambayo anaijutia sana ni siku ambayo alikuwa amelewa chakari na akawa anampiga Kajala. Mamake mzazi ambaye ndo mama P-Funk sasa alipoingilia kumtetea Kajala kutokana na ulevi, P-Funk akampiga mpaka mama yake. Maisha yao ya mizozo namna hii yalidumu mpaka mwaka 2010 ambapo Kajala aliamua kuvunja mahusiano yake na P-Funk na kuamua kurudi nyumbani kwao kwenye kota za polisi Oysterbay. Kitendo hiki cha kuachana kilivuruga maisha yao wote wawili. P-Funk licha ya kwamba alikuwa anachepuka sana na kushutumiwa kumpiga Kajala, lakini ukweli ni kwamba bado alikuwa anampenda sana Kajala. Kitendo cha Kajala kumkimbia kilimvuruga mno P-Funk. Watu wengi hawafahamu kwamba kitendo cha Kajala kumkimbia P-Funk ndio ilikuwa sababu kubwa iliyomfanya P-Funk aache kutengeneza mziki na apoteze kabisa dira kwa miaka kadhaa ya kufanya mambo ya music. P-Funk alikuwa kama amechanganyikiwa hivi. Baada ya kuachwa na Kajala, akawa mlevi kupindukia, akazidisha kuvuta bangi, akaacha kutengeneza mziki, ni kama alikuwa amedata kabisa. Juzi juzi hapa watu walikuwa wanamshangaa mdogo wetu Konde Boy, namna ambavyo alikuwa analia kila siku kumwomba msamaha Kajala mpaka kumwahidi kumnunulia magari. Watu walikuwa wanahisi dogo anaigiza labda ili apate kutrend mitandaoni, lakini watu wanaojua historia ya Kajala hawakushangaa, sababu wanajua Kajala wanaume wake wote wanaoachana nao lazima wachanganyikiwe na kumlilia kweli kweli. Huyu mwanamke anachowapaga wanaume zake ni siri yake, tena anaijua yeye mwenyewe, lakini hakuna mwanaume ambaye amewahi kuwa kwenye mahusiano serious kabisa na Kajala halafu akaachana na mwanaume huyo asalimike. Kakake na TID nusura watupane chini kutokea gorofani na P-Funk pale Billicanas baada ya kupigana wakimgombea Kajala. Au waulizeni hata watu ambao wako karibu na msanii Quick Rocka, alikuwa na hali gani mara tu baada ya kuachana na Kajala.
Fikiria legend kama P-Funk Majani, mmoja ya watu ambao wametengeneza na kuanzisha mziki huu wa Bongo Flava, lakini ana data mpaka anaacha kabisa muziki kwa sababu tu ya kuachwa na Kajala. Kwa hiyo mdogo wetu Konde Boy, muelewesheni bwana, ama mueleweni tu, mkimwona amedata kwa huyu mwanamke, siri ya mtungi ijuae kata. Kajala naye licha ya kumkimbia P-Funk, lakini bado naye alikuwa anampenda mwenyewe, akidhania labda kama sehemu ya kumsaidia haraka P-Funk. Miezi michache tu baadaye, baada ya kuachana na Majani, Kajala akaingia kwenye mahusiano na jamaa fulani hivi alikuwa anaitwa Faraji Chambo. Huyu jamaa alikuwa anafanya kazi katika benki ya NBC. Haraka haraka tu ndani ya miezi mitatu tu baadaye, baada ya kuanza mahusiano, Kajala na Faraji wakatangaza kufunga ndoa. Ndoa ikapita haraka haraka na wawili hawa wakaanza kuishi pamoja kama mke na mume. Huyu jamaa licha ya kufanya kazi katika benki, lakini alikuwa ni mtoto wa mjini, yani mjini kweli kweli. Ukienda kwenye vijiwe vya Leaders Club ama pale Breakpoint, huyu jamaa anafahamika kweli kweli. Watu ukienda kuwauliza kuhusu yeye watakupatia michapo yake ya kimjini mjini hasa. Kwa mfano, kuna mchongo mmoja hivi uliwahi kupigwa, huyu jamaa akahisiwa kuhusika. Hela ya kama milioni 700 hivi ilipigwa, halafu huyu jamaa akatumia uzoefu wake wa kibenki kuweza kufanya vitu vilivyowezekana, na hiyo ni kama katika kuhisiwa kwamba alihusika katika huo mchongo kinamna hiyo. Na mchongo ulianza kwenye akaunti ya TTCL ikiwa kama milioni 670 hivi na ushe, ilihamishwa kwenda katika akaunti ya benki ambayo alikuwa akifanyia kazi Tukta, halafu ikaripotiwa hela hiyo kama imelipwa kwa ajili ya semina, na kisha ikatolewa kutoka katika benki ikahamishiwa katika benki nyingine kwenye akaunti ya kampuni ambayo ilikuwa ina jina fulani hapo, halafu ikatolewa kwenye akaunti ya benki nyingine ikahamishwa tena kurudi katika benki ya awali na ya kampuni nyingine yenye jina Kapuni, halafu mtoto wa mjini aka withdraw hela zote. Wiki kadhaa baadaye huu msala ukabumburuka wote. Ilikuwa ni kizaazaa kweli kweli mjini hapa. Sasa unaambiwa kipindi hiko Kajala alikuwa ameolewa na mume wake, walijenga nyumba yao nzuri tu maeneo ya Salasala. Baadaye hii nyumba ikahusishwa na ule mchezo wa kutakatisha hizo fedha za milioni 700 na mumewe inasemekana kuhusika. Kwa hivyo TAKUKURU wakapiga pini ile nyumba ya kina Kajala kwamba iuzwe, wala kupangishwa wala haikufanywa chochote kile mpaka isiuzwe, kupangishwa wala kufanywa chochote mpaka kesi ya mume wake itakapokamilika. Lakini kipindi upande wa TAKUKURU na polisi unaendelea, mumewe alikuwa yuko nje kwa dhamana, anaendelea na maisha kama kawaida. Sasa mambo yalipoa kidogo, Kajala na mumewe wakatafuta mteja na kuuza ile nyumba. Nyumba ambayo imewekewa zuio la serikali kwamba isiuzwe wala kupangishwa. Hapo ndipo msala mkubwa sana ukawa umewakumba. Walichezea sharubu za serikali. Mumewe Kajala alifanikiwa kukimbia kabla ya kukamatwa, lakini Kajala aliweza kukamatwa na kushikiliwa na polisi. Ubaya ni kwamba mumewe alipokimbia alikuwa hajui kama huko nyuma kwamba mkewe Kajala amekamatwa na polisi. Polisi wakamshikilia Kajala mahabusu kwa siku kadhaa na wakamwambia kuwa hatoachiwa mpaka mumewe akamatwe. Kwa hiyo ili kuweza kujinusuru ni bora ashirikiane na polisi kwa ajili ya kuweza kumkamata mumewe. Kajala aliweza kukubaliana na hilo swala. Kajala akaanza kuwasiliana na mume wake akijifanya kama yuko kawaida tu nyumbani, wakati ukweli ni kwamba yuko mikononi mwa polisi. Wakawasiliana kwa siku kadhaa mpaka wakafikia hatua ya kuweza kupanga kuonana. Mumewe akamwambia Kajala asafiri mpaka mkoani Morogoro, halafu atamwambia ni wapi waonane. Kajala akapakiwa kwenye gari ya polisi na wakasafiri mpaka Morogoro. Alipofika Morogoro, mumewe akamwelekeza hoteli aliyopo. Kajala na polisi wakaenda mpaka kwenye hiyo hoteli na mumewe akakamatwa. Baada ya mumewe kukamatwa, ndio wote wawili wakaja kufunguliwa kesi ya kutakatisha fedha. Jiji lote lilizizima ilipotangazwa kuwa Kajala yuko mikononi mwa polisi kwa shutuma za kuhusika kwenye mchongo huo wa kutakatisha mamilioni ya fedha. Ubaya ni kwamba kesi ya namna hii haina dhamana, kwa hiyo Kajala na mumewe walikaa gerezani mwaka mmoja na miezi miwili mpaka siku ya hukumu mwezi Machi mwaka 2013, mumewe akahukumiwa kwenda jela miaka 7 au faini ya shilingi milioni 2.
Kajala akahukumiwa kwenda jela miaka 5 au faini ya shilingi milioni 10. Kwa bahati nzuri Kajala akamudu kulipa hiyo faini ya milioni 10. Kuna maeneo mengi sana juu ya nani hasa alilipa, kuna maneno mengi sana juu ya nani hasa alilipa ile hela, huku watu wengi wakiamini kwamba ile milioni 10 ililipwa na pedeshe maarufu sana miaka ile aliyekuwa anaitwa CK. Lakini vyovyote vile hatuwezi kukataa kwamba Wema Sepetu na Dr. Cheni hata kama hela hawakutoa wao, lakini ndio watu ambao waliweza kupambana kweli kweli siku ile ya hukumu mpaka milioni 10 inalipwa na Kajala anaachiwa huru. Bahati mbaya mumewe hakuweza kumudu faini ya milioni 200 na kwa hiyo akapelekwa jela, ambapo huko alitumikia kifungo chake mpaka mwaka 2017 alipoweza kuachiwa kutoka na tabia njema na hivyo kuondolewa sehemu ya adhabu theluthi moja ya kifungo. Watu walio karibu na Kajala pamoja na mume wake wanaeleza kwamba kipindi mume wa Kajala anatumikia kifungo, mwanzoni Kajala alikuwa anakwenda kumuona, lakini baadaye aliweza kukata mguu kabisa. Kajala mwenyewe anadai kwamba alihisi kama ndugu wa mume wake walikuwa hawataki anavyojiweka karibu na ndugu yao, walikuwa na kinyongo na yeye. Pengine walikuwa na kinyongo naye kwa kushirikiana na polisi kumkamatisha ndugu yao, au labda pengine walikuwa na kinyongo naye kwa stori zilizokuwa zinaenea mtaani kuhusiana na mahusiano mapya ya Kajala baada ya kutoka jela. Hata kuna kipindi mumewe akiwa bado yuko gerezani aliumwa na kulazwa hospitali ya Muhimbili, Kajala akawa anakwenda kumuona. Lakini muda mwingine ndugu walikuwa wanamzuia asimuone mumewe. Siku nyingine Kajala alienda na ndugu wa mumewe, wanamuita aje mwanamke mwingine ambaye mumewe alizaa naye huko siku za nyuma, kitendo ambacho Kajala hakuwa akikipenda. Kwa hiyo akaacha kwenda kumuona mumewe. Hata mumewe alipotoka gerezani hawakuwahi kuwasiliana naye mpaka siku ambayo alipigiwa simu kwamba mumewe anataka talaka. Mpaka leo hii Kajala na mume wake bado wako kwenye baraza la usuluhishi la kanisa wakiomba ruhusa ya kupeana talaka ili kila mmoja aendelee na maisha yake, aendelee na maisha mengine ya kuishi na wenza wao wapya kwa amani, na ikibidi kufunga ndoa tena na watu walionao kwenye mapenzi sasa hivi. Licha ya misukosuko yote hii ya maisha yake ambayo yawezekana mpaka leo hii bado hajarecover kwa 100%, lakini Kajala bado anaendelea kukaa kileleni kama moja kati ya wanawake mastaa wa daraja la kwanza nchini Tanzania. Kuna watu wengi kama wangepitia hata nusu tu ya mitihani ambayo ameipitia mwanamke huyu, yawezekana mpaka sasa hivi tungelikuwa tumeshawazika, lakini Winifrida Kajala bado amesimama imara. Kajala ni mfano mzuri sana wa kuwafunza mabinti zetu wasikurupukie maisha, ujana maji ya moto, na kutozuzuka na uzuri wao na kuchezea elimu na maisha. Lakini pia Kajala ni mfano mzuri sana wa kuwafunza mabinti hata kama wanapitia mitihani mizito kiasi gani, kamwe wasikate tamaa na maisha yao. Unaweza ukapitia misukosuko ukajihisi kama uko kuzimu, lakini ukapambana, siku moja utaibuka na kurejea kileleni. Kajala ni mfano sawia wa mazuri na mabaya ya ujana. Sasa yupo Paula ambaye amezaliwa na Kajala, naye pia anapitia misukosuko kweli kweli. Kwa hiyo Kajala ameishia form 2 tu, wala hakupata bahati ya kuendelea na elimu, lakini mtoto wake naye pia elimu imeishia njiani, pengine ndo maji hufuata mkondo. Hayo ndiyo maisha halisi ya Kajala mpaka anamzaa Paula, mpaka anafikia hatua ya kuingia kwenye mahusiano na Konde Boy ikiwa bado ni mke wa mtu, maana talaka bado haijatoka, lakini ndiyo maisha yake yanavyokwenda tangu akiwa form 2. Ametafuta ustaa, hatimaye ameupata na mpaka sasa hivi yuko na miaka 40 na kitu. Mimi sina la ziada, hakikisha unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena. Bye bye.